Lakini watu mko married, si mnapitia mambo magumu sana mno. No wonder siku hizi wanasema sisi Gen Z hatutaki kuoa. Si ati tunaogopa responsibilities venye mnaiweka. Ni ile we can't handle that trauma. We are weak. We are not strong enough. So kama huyu jamaa,
Teacher. What are you doing, ma'am? You are doing accounting, mambo na pesa. So, she's a teacher. I wish you all the best. So, what made you come into my house, young man? Sincerely. Ulikuja, see, you had had a kid. So umependa kila kitu yake na huyu mtoto. See, bro, nakula bibi yangu nyama kwa
So what made you to come into my house, young man? She invited me to come in and bro decided to come in like literally. Mimi kama Geoffrey Mosiria anasema ni uchungu sana. Ni uchungu sana mno. Unajua in most cases unasemaga mbona udemu nisimuoe? Udemu ako mbali na mimi. I think hii relationship I work. I'm too insecure. Wacha nimlete tu mtaa at least tukue close. Let me kill my insecurities. Let me bring her next to my dick. Alafu inakuja tu inapigwa tu home. Hi? Yaani unagongewa tu at your doorstep. Ni uchungu sana mno. Ndio nasemanga hii mambo na but sija understand. Hii mambo na mapenzi na relationship, mambo na ndoa. Na feeling ni kama ni mapepo na ushetani. Juu how comes? Yaani mtu aenda ameenda akagongwa huko. Sio wewe yako haijaguzwa, yako iko intact. Yake ndio imeenda ikagongwa huko. But wewe ndo unasikia uchungu. Like, kwa nini unasikia uchungu? Why? Na ndo nasemanga hii mambo na relationship, mambo na marriage, tuachie ma millennials. I think millennials wako strong enough. Millennials wanaweza handle trauma. Millennials waligrow na trauma. From childhood walikuwa wanagrow na very toxic relationship wakiambiwa it's discipline. So wamezoea uchungu na hizo environment. Watu kama sisi this new generation, I think we are weak. We can't handle that shit. It's too hectic. Sisi tunaiangalia from a distance. Juu sasa sisi tukijipata kwa trauma kama hizo, sasa sisi tutatembelea ma therapist hapa sana. Na sasa ukiangalia kama hii serikali ya Kasongo, hii economy, mtu kama mimi sasa nikienda therapy, nitaenda wa heal trauma niko nayo, but tena nikitoka niko na trauma nyingine juu ya pesa nimepeana. Nachomoka na trauma nyingine juu nakuja kulala njaa yangu yote. Ndoa ni ngumu. Tuachie hao watu. Shida hata ikwangi ni kugongewa, shida ni hiyo ego tu. Nakumbuka nishaigongewa na raya ya car wash. Nakumbuka ilikuwa mnamo mwaka wa 2019. Njeri kwenye huko umbwa wewe, shetani akulambe uso. Nikiamkaga kila siku nasema, napiganga magoti chini naambia Mungu jaribu kushika nyota ya Njeri. Finyanga maisha yake asiwahi kuona mafanikio katika maishani mwake. Asiwahi ona mafanikio ya ndoa katika maishani mwake juu. Mbona nigongewe na raha ya car wash? Kwanza iko na dread. Ndio maana sipendi watu wa dread. Nikiona tu nachoka akili juu. Unanitraumatize. Na unajua kuna kitu mbaya kama una kakiru. Mtu kama mimi sina kakitu. Pesa sina. Alafu hapo pia kwa kushiriki sinanga nguvu. Sasa imagine at least huyu ndo mtu at least anakufanya ufeel ni kama at least. But still tena unakuja sasa. Sasa una anything ya kujiita nayo ya samani. Ni uchungu sana mno. Njeri tena ndakuombea tena mara ya pili. Shetani akulambe uso na aweze akuondolee nyota ya mafanikio katika maishani mwako, cause why? Na mbona ugongee kijana kama mimi? Like mimi ni mtu yatima surely, mtu sina baba. Unagongea mtu hana baba, mtu yatima surely. Kwani tulipeleka wapi humanity? Humanity haiko siku hizi. Na tena kitu liliuma sana, unajua kuna kugongewa, but at least unaweza gongewa na unaweza sikia umegongewa na mtu. Kwanza nilienda kumcheki nikaambiwa umekuja kusaka Njeri. Hai, si amechukuliwa hapa na mse wa car wash, wameenda hivi. Tena wameenda lojo, anapeleka dem yake anapelekwa lojo, my guy. Na kitu inauma after bado na confront dem. Unajua hata tena ni vizuri hata nikigongewa, nikikuconfront at least jaribu kukataa ujitetee. Alafu ananiambia anakubali. Like, hata hataki kupingana, ananiambia so basi wewe do venye unafanya. Njeri tena kwa maisha yako utaiona. Ni uchungu sana. So but one thing I like about this guy, napenda his Emotional intelligence. Umeona anamuuliza, akiuliza huyo jamaa maswali tu ametulia. Because in most cases siku hizi unapataga situation kama hiyo, ungekuwa na kifala tu fulani, mtu angekuwa ameshantwa, but the guy was calm. Hope hiyo mwisho hiyo video mtu akudungwa kisu. Kitu ndaishi tu kupreach mambo na mapenzi, nyinyi hii mapenzi, hii ndoa hiyo tuliwaachia, cause this is too much work. This is too much work, but I'm not going to kill myself in the name of marriage. Juu vitu kama hizi lazima ziko. Kwanza mtu kama mimi najijua niko na mapungufu sana mengi katika maishani mwangu. So hiyo ni most definitely nitagongewa. That's why sasa tukipatananga nakwambia madam, usikuje na expectations. Hapa sasa kama acha tu future yenyewe tu surprise. Mambo ya kuja hapo ukijua sijui nini tunaenda wapi, madam, you deserve better. Change your taste. Hii, this is not the test. Look at me.
Montana!